Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.
Kijiji cha Minembwe ni kijiji kidogo kinachopatikana katika halmashauri ya usultani wa Bashimnya Kabashimwenemga, manispa ya Lulenge, tarafani Fizi, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unapatikana katika misitu ya tarafa hilo, eneo lenye baridi kali. Kijiji hicho kiligeuzwa kuwa wilaya vijijini wakati wa utawala wa Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange kupitia sheria mpya ya Waziri Mkuu Matata Ponyo Mapon mwaka wa 2013. Sheria hiyo ilileta fujo nyingi kwa kuwa iliidhinishwa bila ya kukubaliwa na bunge la jimbo ya Kivu Kusini na kuona huenda kuna njama fulani. Bunge la Kivu Kusini lililalamika sana wakati huo. Minembwe inazungukwa na vijiji kama vile Madegu, Kabingo, Muzinda, Mishashu na Kaziba. Raia wapatikanao kijijini humo wengi ni wa kabila za Wanyamulenge, wakifuatiwa na Bashi, Bafuliru na Banyindu. Jumla ya raia wa kijiji hicho ni 10,000 taslimu. Wataalamu husema kwamba haujaeneza vigezo vya kuitwa wilaya hapa Kongo, huitwa commune, swala lililoleta mtafaruko mkubwa miaka hiyo. Kijiji hicho huzungumziwa vibaya sana katika historia ya usalama na siasa za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo mwaka wa 1998 wahasi wa RCD Goma walikigeuza kijiji hicho kuwa tarafa lenye kujitegemea kupitia mkono wa Azarias Ruberwa Manwa wa RCD. RCD ikazaa pia tarafa la Bunyakiri ndani ya tarafa ya Kalehe mkoani Kivu Kusini. Swala hili lilileta vurugo nyingi ndani ya serikali ya mpito mwaka 2006 kati ya wafanyasiasa. Mnamo mwaka wa 2020 kijiji cha Minembwe kikageuzwa rasmi kuwa wilaya, swala ambalo makabila mengine yalilahumu sana kwa kuwa njia za kugeuzwa kijiji hicho kuwa wilaya hazikufuatwa vilivyo kwa mujibu wao. Ni hilo linaloleta kelele nyingi kati ya Wanyamulenge na kabila nyingine maeneo hayo. Tarehe 8 Oktoba mwaka 2020, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo alipiga marufuku kusikia Minembwe ikiitwa wilaya wakati alipokuwa katika ziara mjini Goma, Kivu Kaskazini. Kauli hiyo ya rais inaonekana kuto kuheshimishwa na wakuu wa wilaya hiyo walioendelea kutumika kama serikali ndogo, swala lililoongeza migogoro na kupelekea gavana wa Kivu Kusini Bwana Théo Ngwabidje Kasi kuandika barua ya kusimamisha kazi diwani wa wilaya hiyo na kurejesha madaraka mikononi mwa viongozi wa kiasili. Kwa kusubiri sasa Rais Felix Tshisekedi haandike barua inayovunja wilaya hiyo kama ilivyoandikwa na serikali ya mtangulizi wake. Swala linalonyamaziwa hata wabunge wote wa tarafa la Fizi, hakuna hata mmoja aliyeleta hoja hilo bungeni. Leo raia wameanza kutafunana na wao wakiwa bungeni. Kundi moja linaloitwa Wazalendo wa nyanja za juu hujiuliza kwa nini Minembwe kubaki kama vile wilaya. Aimable Nabulizi amesaini barua ya malalamiko ya wazalendo hao kama vile naibu msemaji wa kundi hilo.
Hiyo commune ndo chanzo cha kuleta mabaya Kongo mzima. Minembwe inakuwa Bunagana ya Sud Kivu. Kama serikali ya Kongo haiprendre au sérieux question ya Minembwe, nyuma mtasema ningelijua. Na mkumbuke ya kwamba kila vita yote yenye inaangamizaka Kongo mzima depuis à l'époque du Zaire inatoka huku kwetu Sud Kivu. Cha mshangao ni kwamba ile commune inaendelea kutumika na vitesse kubwa sana. Ile sisi wazalendo imetushangaza. Neno la pili, Gadi Mukiza hafanani tena saa vile rais, saa vile bourgmestre wa commune au kiongozi ya commune, anakuwa saa vile président wa République ya Minembwe, anapokea kila aina ya madélégation wanakuja kupitia maavions. Ile kiwanja ya ndege ya Minembwe inapokea maavions na maavions yenye hatujui kwenye inatokaka, inaweza toka mwazi pande ine za dunia, hakuna contrôle, hakuna chochote. Tunajiuliza, eske Mkongo tuko na DGM inatumika kazi gani? Tuko na Twirwaneho, kuko Gumino, kuko Android. Hizo groupe arme zinafanya Minembwe ikue aujourd'hui un petit pays dans un autre pays. Minembwe Tuko na banki yenye napokea makuta ya kila aina. Minembwe tuko na hopitale muko omwe 5 au 7 docteurs. Sasa tunauliza hivi, raporo ya commune ya Minembwe inaendaka wapi? Tous les actes administratifs commune de Minembwe ndio inasinye.
Raia wa makabila mengine wanaendelea kupinga katu katu Minembwe kuitwa wilaya kama wanavyosema hapa.
Mimi ni Abaguma Bigabe, mkaaji wa Fizi. Sisi sote tunajua ya kwamba Minembwe siyo komini, hapana. Baba wa taifa aliweza kukataa, alisema wazi, alisuspendre hiyo komini.
Sawa, sisi watoto wa territoire ya Fizi tunaikataa kabisa, Minembwe haiwezi kuwa commune. Tunakataa kabisa, tunaikataa Minembwe haina commune.
Ni ndugu Mwami Wembasi kutoka Uvira. Kutia Minembwe kwa komine ni kutaka kuzua vita kati yetu na hao Wanyarwanda ambao wanamiliki hapo. Serikali yetu ione mbali na ichukue maamuzi kwa sababu ya hilo jambo la kama ichukue maamuzi, sisi kama raia peke yetu tutakubali kuchukua maamuzi mengine.
Lakini Wanyamulenge wao wasemaje? Mufashi Santos ni wa shirika la raia pa Minembwe.
Asante bwana journalist. Mitandao ni mitandao. Mimi sisadiki kama ni watu ambao wanaoitwa wazalendo ambao wanaweza kuandika message kama na ile. Hiyo ni moja, sisadiki sababu kila mtu anajitokeza. Neno wazalendo, nani haiko mzalendo? Sisi sote tunapigania nchi yetu. Sisi wote ni Wakongomani. Mzalendo ni nani na asiyekuwa mzalendo ni nani? Hizo vitu ya marezo sosio ni wale watu wa nia mbaya ambayo hawatafuta amani, ambao wanapenda tu kuchochea, kutia chumvi. Ni sawa wale ambao walianza sema komine ya Minembwe inafika Rurambo, inafika Kaziba, iko na frontiere na Burundi na waza. Mimi niliona ni kama raisons sociaux tu, sikuipatia faida na sione kama vinaweza kuleta impact kwa community ambayo yenyewe iko Minembwe njia ya kutafuta amani. Hao ni wale watenda mabaya. Tutaendelea kuwaombea na kuambia kama waache vitendo kama na hivyo. Hata hiyo jina ya wazalendo imekujaje? Na mwenyewe alipachika ile jina, sijue kama ni jina ambayo ilitoka wapi. Watatufasiria kwanza kama wazalendo ni chama, kama ni shirika la raia, kama ni watu gani. Sababu ambacho nilichokitambua ni kwamba wazalendo ni wale watu wa Mai Mai ndio walijigeuza kuwa wanaita jina wazalendo, na hao wa Mai Mai na maide zao kazi yao ni kubomoa. Mtaa wa Fizi, sisi tuwazaliwa wa Fizi, tunazeeka, tunajua mwisho na mwanzo kwenye Fizi ilitoka, leo ilikuwa inaanza kuendelea. Tunakuwa na maredio, tunakuwa na mimi kila magharibi nafuataka redio ya Fizi. Wazalendo hawaongoze Kongo. Kongo ina kiongozi mmoja, ni president ni rais Antoine Felix Tshisekedi, na wa ministre wapo na bunge ipo. Sasa hiyo serikali ambao wataongoza au kama wazalendo ni sawa watu gani? Mimi siwakubali na siwasadiki kama wana nia zao kama ni wazalendo. Mimi siwaiti wazalendo, ni hao hao tu wa kupanda chuki na kutafuta mambo iharibike. Tuko mprocesses ya amani. Minembwe watu wanakaa vizuri na makabila zote zinakaa vizuri. Tuko tunafuatilia mambo ya Baraka na Bibogobogo, watu wanatembeleana, magari zinashuka, moto zinapanda, wanalema soko, wanafanya matravaux communautaire pamoja. Kwa nini wataanza kusema seme komine ya Minembwe inafanya nini? Hawana ruhusa ya kuiondoa na hawawezi kuiondoa. Wenyewe waliitia wataitia ama wanaiondoa. Ngazi za serikali zipo za kuheshimika, lakini waache fujo na waache kelele, na tutaomba viongozi kufuatilia kujua ni wanane ambao tena wanaosambaza mambo kama na hayo kwa mitandao, juu tubomoe turudie nyuma. Hiyo ndio recommendation moja, kwanza territoire na province, wajua watu ambao wanaandika mambo na hayo ya kuleta tena chuki. Watu wanaanza fungua njia ya Mikenge, watu wanatembea wanaenda vizuri. Tunasubiri tena mipango pamoja na processes hapa ya General Andre, tufungue mlima watu watembee. Dairi kuko watu wakakenga ambao wanaenda mlima na wanarudia. Tunapata habari hizo, nyingine yote ni polepole, na tunatumaini kama amani itarudia siku moja.
Wachambuzi wa mambo wanasemaje?
Makolo John ni mkosoaji wa siasa za Afrika.
Kwa kweli ujumbe ambapo upo sasa hivi ya kwamba Minembwe inatumika, hiyo ni kweli, kama vile komine. Kuna maswali ambapo inao watu kujiuliza, kama vile wanasema ya kwamba mbona hii komine inatumika na wakati Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi alikataa. Hiyo haipo. Rais hajakataa komine ya Minembwe. Komine ya Minembwe inatumika na ripoti zinafika kwenye serikali kwa ajili aliongea kwenye kinywa na watu kwa ajili ya kukosa kuangalia kwenye siasa inaenda, na watu wakapiga mikono. Lakini sisi kwa uchunguzi, sisi ambapo tunaofikiria kutafuta vipi Kongo inavyoenda kwenye siasa na vipi wana wa Kongo wanaenda kuhangaika na kutetelea nchi yao, tukaenda kuona ya kwamba Rais Felix Tshisekedi hakukataa ya kwamba komine ya Minembwe isiwe kwa ajili. Kama angelikataa kungelitoka barua, watu wangeliona na kila mmoja na mwingine angelitambua ya kwamba kweli rais amekataa. Na kama wangelikuwa na wanajidai kuongea kwa mawazo yao ya kwamba tuko na komine, tuko yani ule uchifu kwa ajili. Ukiona wageni wakienda wanapokelewa na mtu wa komine wa mkubwa wa pale ni, yani utakuta vipo, lakini alitia wa raia pumbawazi tu. Sasa hivi Wanyarwanda wenye ile komine wanafanya kila ambapo wanakitaka kwa ajili. Ukiangalia kama komine ya Minembwe haitumiki au inatumika, uulize kama Fizi wanapata ripoti ya komine ya Minembwe na nani ambapo ana control pale Minembwe, utakuta kuna komine lakini wanatuma huko Kinshasa, na serikali inajua hivyo, na Felix Tshisekedi anajua, na watu wa ngazi za juu wanajua.
Sheria iliyoweka Minembwe kuwa wilaya iliteua pia miji ya Baraka, Uvira na Kamituga kama miji mipya na wilaya zake. Kinachoogopesha zaidi ni kwamba wilaya zingine hazikuweza kufanyiwa zoezi la kusimikwa rasmi. Minembwe ikafanyiwa sherehe na vigelegele vingi kwa kusimikwa kwake. Viongozi wa wilaya ya Minembwe walisimikwa rasmi tarehe 28 mwezi wa Septemba mwaka wa 2020 mbele ya mawaziri, mabalozi wa Marekani na mabalozi wa nchi zingine za kigeni na wajumbe wa nchi zingine za kigeni. Raia wengi wakaanza kuhofia kwamba ni njama na siasa za nchi ya Rwanda na wadau wake kutaka kuipasua Kongo mara mbili, kufanya Minembwe kuwa nchi ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama ilivyofanyika Afrika Kusini wakati wa Lesotho, haswa ikizingatiwa kwamba raia wengi wa Minembwe ni wa ukoo wa Rwanda, jambo ambalo raia hao wa Minembwe upinga katukatu kwamba wao sio wa ukoo wa Rwanda. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.